Mimi ninafundisha Biblia, ndiyo ambayo naifundisha Biblia moja kwa moja. Hili ndiyo pumzi ya Mungu. Amina. Tunajifunza neno la Mungu. Huu ndio uzima wako. Kwa hiyo ninafundisha uzima wako. Masomo mengine yote yanayofuata yanajengwa juu ya msingi ya mahali hapa. Amina wapendwa. Akija mtu akifundisha kwa somo la imani atatoka hapa. Akija mtu hapa akafundisha somo la utoaji atatoa hapa. Kwa hiyo mimi nafundisha sasa hii yenyewe. Kwa hiyo nataka unizingatie ninapokuwa nafundisha, na somo hili litakutoa sehemu moja kwenda sehemu mbali sana. Na nimekuwa nikifundisha kama nilivyosema Biblia, na Biblia hii ina vipindi 7 vya uongozi wa Mungu. Hii Biblia imegawanyika katika sehemu kuu 7. Ukiacha yale magawanyo makubwa ya Agano la Kale na Agano Jipya, sawa sawa, na vitabu vyake, lakini mgawanyo wa vipindi vya Mungu vya uongozi viko vipindi 7. Kuna vipindi 7. Na katika vipindi 7 mpaka sasa tuliweza kuangalia kipindi cha kwanza na kupa tu kwa ufupisho. Najua kila siku kuna wapya ambao huwa wanajiunga kwenye somo hili, sio nyinyi tu, na kuna wengine duniani wanalifuatilia hili somo na wanalipa mrejesho. Hata hivi sasa wako watu wako tayari wanalisikiliza hili somo. Ukiacha wewe uliokaa hapa na kunisikiliza, lakini wako watu wengine kutoka nchi mbalimbali, wengine mpaka Marekani wapo wanafuatilia somo. Hapa katikati nilipata simu kutoka Uingereza, watu wanafuatilia na nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni somo ambalo linafuatiliwa sehemu nyingi duniani. Sasa somo hili nilisema vipindi 7. Kipindi cha kwanza ambacho tunakiona kwenye Biblia kinaitwa kipindi cha Mwanzo, sura ambayo kinaanza sura ya kwanza mpaka sura ile ya 11. Kipindi cha pili katika Biblia hii kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Kipindi cha uongozi wa mababa wa imani kinaanzia sura ya 11 mpaka kile kitabu cha Kutoka sura ya 18 ule mstari wa 27. Kipindi cha tatu ambacho ndio tuko sasa kinaitwa kipindi cha uongozi wa sheria. Kinaanzia pale kilipoishia kipindi cha uongozi wa mababa kutoka sura ya 18 mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume, kipindi cha Agano Jipya. Kwa hiyo kipindi cha tatu kinatupeleka mpaka kipindi cha Agano Jipya. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi hiki cha tatu. Na kipindi hiki cha tatu pia kimegawanyika katika sehemu kuu nazo 7. Ziko sehemu kuu 7 za kipindi hiki cha tatu. Kipindi cha uongozi wa sheria. Kipindi cha kwanza ni kile kipindi cha uongozi wa sheria chini ya Musa, au kipindi cha Musa chini ya sheria, kinaanzia Kutoka sura ya 18 mpaka Kumbukumbu la Torati sura ya 34 ule mstari wa 12. Alafu kipindi cha pili, au sehemu ya pili ya kipindi cha uongozi wa sheria kinaanzia uongozi wa Yoshua chini ya sheria, kinaanzia sura ya kwanza kitabu cha Yoshua mpaka sura ya 24. Kwa ufupi, kitabu cha Yoshua chote kinazungumzia juu habari ya kipindi cha pili, sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi hiki cha pili cha uongozi wa sheria kinachoanzia mwaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka mwaka ule wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Amina. Na sasa hii kipindi cha uongozi wa Yoshua chini ya sheria mpaka sasa tumeweza kuangalia maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza linasema kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Tunaanza sura ya kwanza mpaka sura ile ya 13 ni kuteka na kuingia nchi ya ahadi. Kipindi cha pili au sehemu ya pili tunasema mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna kuteka inajitegemea na mgawanyo wake. Hiyo ni sehemu ya pili, inaanzia sura ya 13 ule mstari wa 7 mpaka sura ya 22 ule mstari wa 34. Na sehemu ya tatu ambayo ndio tunakwenda kuianza siku hii ya leo, mgawanyo wa tatu wa kipindi hiki wenyewe una sura mbili tu, sura ya 23 na ile sura ya 24 inazungumzia habari ya shughuli za mwisho wa Yoshua na kifo chake. Shughuli za mwisho za Yoshua na kifo chake. Hii ndio sehemu ya tatu ya kina cha mwisho ya kipindi cha sheria, ina maana cha Yoshua chini ya sheria, na hapa ndipo tutakapokuwa tunahitimisha. Sasa kipindi hiki cha shughuli za mwisho za Yoshua ambacho sura ya 23 na sura ya 24 nacho kina magawanyiko yake. Amina. Na mgawanyiko wa kwanza ambao tunakwenda kuanza kuangalia leo ni ule sura ya 23, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Sura ya 23 ina mistari 16, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16, ambao na wenyewe unazungumzia habari ya mahusia ya mwisho wa Yoshua kwa viongozi wa Israeli wote. Kwa tunaona hiki kipindi cha kwanza ambacho cha kwanza katika shughuli za mwisho wa Yoshua, au tunasema shughuli ya kwanza ambayo Yoshua anaifanya katika nyakati zake za mwisho, anatoa mahusia au anatoa wosia, ule wosia au mahusia yale ya mwisho ya kwa habari ya kwa wakati wa uongozi wake kwa viongozi wa Israeli, lakini pia mahusia hayo yanawagusa Waisraeli wote. Sasa kwa ufupi labda niseme mambo machache katika hii mistari 16 ambayo labda nimeweza kuyaandaa kwa ufupi sana. Unaweza usiyaone hapo kwenye ubao wa matangazo, lakini huu ubao kwenye screen yako hapa, lakini yaseme hayo. La kwanza, hatuna ile habari kuhusu mambo yaliyotokea kati ya kazi ya kugawanya nchi na ile hotuba yake ya mwisho. Ule sura ya 22 tunaona ndio ule kazi ya kugawanya, ule mgawanyo wa ile nchi ya ahadi inakamilika. Amina. Inakamilika katika sura ile ya 22. Sasa kutoka sura ya 22 mpaka sura ya 23, wataalamu wa maandiko wanasema kuna miaka 8 ilipita hapa. Sawa sawa. Kutoka sura ya 22 mpaka sura ile ya 23 ni kipindi ambacho tunasema ni silence. Ni kipindi cha utulivu au kipindi cha ukimya. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kipindi cha miaka 8 inakuwa imepita hapa katikati, na hakuna zile taarifa sasa hiyo miaka 8 kipi kilifanyika. Amina. Lakini kitu gani kinatokea sasa? Hapa tunaona baada ya miaka 8 ya kuigawanya nchi ya ahadi au ile nchi ya ahadi, tunaona hapa sasa Yoshua anatokea akiwa mzee kabisa. Kwa hiyo sura ya 23 inamuonesha Yoshua akiwa mzee kabisa, lakini pia tunaona mwisho wa maisha yake yakikaribia kufika mwisho. Na hiyo unaweza ukasoma ule mstari wa 14 katika sura hii ya 23 anapozungumzia siku zake zinakaribia kupumzika, kulala pamoja na watangulizi wake au baba zake. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana ni kipindi cha mwisho. Sasa unapofika mwisho wa maisha ya mtu na anapojielewa kwamba anafika mwisho wa maisha yake, kuna mambo ya msingi ambayo huwa anapaswa kuyafanya. Sawa sawa. Na jambo la muhimu la kwanza ambayo mtu huyo anapaswa kuyafanya ni pamoja na hili la wosia, ambayo anapaswa sasa atoe wosia au atoe maelekezo baada yake kipi kifanyike. Sawa sawa. Tunaona maelekezo hayo watangulizi wake waliweza kuyafanya. Ukisoma habari za Musa unaweza ukaona kwenye Kumbukumbu la Torati kuanzia ile sura ya 17 mpaka sura ya 30 unakuta kuna hotuba tatu za Musa. Sawa sawa. Kwa hiyo Musa anatoa na yeye wosia wake akitoa maelekezo ya mwisho. Lakini pia ukasoma Mwanzo 49 pia unaweza ukaikuta ile yote pale. Hapa inaonyesha ni ule mwisho wa maisha ya Yakobo. Sawa sawa. Naye vile vile hakuondoka tu kienyeji kienyeji, lakini anaondoka akiacha wosia. Mwambie jirani yako usikubali kuondoka kienyeji kienyeji. Na yaani napenda uondokaji wa namna hii bwana. Unaondoka alafu unatoa wosia wako, unatoa maelekezo. Wanangu, mimi siku zangu zimefika, na sasa wewe mwanangu wa kwanza utafanya hiki, wewe utafanya kile. Watu tunakufa kienyeji kama kuku tu kienyeji, umeenda mahali umerudi chakari haupo tena. Hebu tutamani, natamani sana kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Yoshua akitoa maelekezo sasa, na ndio siku zake za mwisho kabisa za uhai wake. Na wosia sasa huu katika hii sura ya 23, ukiuangalia huu wosia, ukiziangalia hizi nasaha zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Yaani unakazia, una emphasize, unakazia mambo makuu matatu.
ambayo ndio itakuwa somo letu tukitembea nalo. Sawa sawa. Unakazia huu wosia, ukiusoma unakazia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, wosia huu unakazia ule wajibu wa kujilinda wenyewe. Kwa unakazia ule wajibu wa kujilinda wenyewe. Unakazia ule wajibu wa kujilinda wenyewe dhidi ya hatari ya kukengeuka na kumwacha Mungu. Hayo sija display na hapa sijafika mambo ya kujifunza hapo bado. Naona watu wameona wameweka hilo kwa makosa hapo, lakini tuna hii sehemu ya kwanza tunaona inakazia ule wajibu wa kujilinda. Hiyo unaweza kaangalia sura ya 23 kwa wakati wako, unaweza ukaandika sura ya 6 mpaka sura ya mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 11, anatoa maelekezo akiwaeleza jinsi gani wanapaswa kujilinda sawa sawa dhidi hatari ya kukengeuka na kurudi nyuma. Kumbuka hapa nakupa tu briefing, baada ya hapo tutaingia sasa kuanza kukufundisha yenyewe, sawa? Sura ya 6 mpaka 11, yani mstari wa 6 mpaka 11. Alafu ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10, lakini pia ule mstari wa 14 unaposoma pale kuna vitu vimechanganyika pale, lakini pia anatoa akieleza faida utakazozipata ikiwa utaendelea kushikamana na Mungu. Tuko sawa sawa? Unapata nini pale mtu unapoendelea kushikamana na Mungu? Mmoja wakati wanafunzi wa Bwana Yesu alimuuliza tutapata nini? Sawa sawa. Sasa ni vizuri hicho kitu pia wewe unajua, hivi ninapomshika Mungu, ninapotembea na Mungu, nafaidika kitu gani? Sawa sawa. Alafu ile sehemu ya tatu na ya mwisho anaeleza madhara watakayoyapata hao wana wa Israeli kwa kushindwa kwao kutii amri za Mungu. Kwa hiyo wosia huko umekaa katika mfumo wa namna hiyo. Jambo la kwanza, anatoa tahadhari jinsi gani ambavyo unaweza ukajilinda ili usimwache Mungu. Sawa sawa. Lakini kitu cha pili, anawaeleza faida. Faida gani ambayo unapotembea na Mungu wako unazipata. Ziko faida 7 ambazo hatutazifikia leo, lakini kipindi kijacho tutakwenda anazieleza faida 7 za namna gani ya kuweza faida 7 utakazozipata ikiwa utatembea na Mungu. Lakini pale mwisho anamaliza, anatoa madhara, yani madhara 6. Madhara 6 ambayo unaweza ukayapata pale ambapo utakapoacha kutembea na Mungu, pale ambapo utakapoacha kutii maagizo ya nani? Ya Mungu, unapata madhara gani? Sasa leo nataka tuanze na ile ya kwanza, na ndio tutaishia hapo, maana ndio ibada ya kwanza niliishia pale. Tunakwenda kupata fundisho la kwanza ambalo ndio linatupa ile jambo la kwanza. Sasa fundisho la kwanza inasema kanuni 6 za kujilinda dhidi ya hatari ya kurudi nyuma kiroho. Kwa hiyo tunaona hii ya kwanza sasa ambayo ndio tunaipata kama ambavyo wamesha display pale, anaeleza yale namna gani ya kujilinda kiroho. Sisi kama kanisa la sasa tunajifunza hicho kwamba tunapata hapa katika maelezo yake hapa, hizo ndio kanuni. Kanuni ni principles, sawa sawa? Ni principles kwamba kanuni huwa hazibadiliki. Unaelewa vizuri eh? Ukiambiwa hii ni kanuni, kanuni labda ya mahesabu, kuna wataalamu wa mahesabu hapa. Kanuni ni kanuni, sawa sawa? Hakuna siku kanuni ikabadilika. Halo? Application inaweza ikabadilika, lakini sio kanuni. Tunaelewa vizuri eh? Yaani principles huwa hazibadiliki, lakini kwenye application huwa inabadilika. Sawa sawa na neno huwa neno halibadiliki, ni kanuni. Unaelewa vizuri eh? Lakini kwenye application inaweza ikabadilika kutokana na mazingira, lakini msingi wake, principle yake itabaki iko pale pale, duniani kote iko pale pale. Ukienda Marekani iko vile vile, ukienda Uingereza neno lile lile, ukija Afrika iko vile vile, ukienda Israel iko vile vile. Lakini application, namna gani unaweza ukaliapply hilo neno lako kwa kipindi kitategemea na mazingira gani na wapi ulipo. Amina eh? Tuko sawa sawa? Hapo ndipo natakiwa uelewe. Sasa kanuni hizi ni kanuni za muhimu ambazo Joshua anawaeleza wana wa Israeli. Na nimesema kanuni hazibadiliki, sawa sawa.
Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, sababu ni kanuni, kanuni zile hata leo zinabaki ziko pale pale. Namna gani unaweza ukapaswa kujilinda na kuanguka katika maisha ya wokovu na kumwacha Mungu, hii haibadiliki. Sasa wapendwa, kama kuna jambo la muhimu la wewe kulikamata ni hiki. Ili mpaka napoongea leo ni watu wengi wanaomwacha Mungu. Na kuna wengine wanadondoka, wapo makanisani, wanaendelea kusali, wanabakia tu na jina mimi nasali kanisa fulani, lakini hawana Mungu. Inawezekana hata hapa wapo. Inawezekana hata hao wanaonifuatilia kwenye mitandao ya jamii wapo. Sawa sawa. Inawezekana watu wapo na wewe unaonisikiliza huko hapa, unayefahamu maisha yako, ulikuwa na Mungu kweli, lakini leo nikikuuliza, je, bado unatembea na Mungu? Au nikikuuliza swali hili, hivi leo Yesu akitokea, je, utaweza kunyakuliwa? Halo? Yaani hili swali ndio unatakiwa ujiulize, hivi Yesu leo akija, sasa hivi akitoka, akifika hapa, amefika hapa. Je, nitanyakuliwa? Nitaondoka na Yesu? Ukiona unapata mashaka, ujue tayari kuna walakini kwenye wokovu wako. Sasa hizi kanuni ni kanuni ambazo wewe zitakusaidia, lakini wewe unasema mimi pia niko sawa, na wewe pia zinakusaidia ili uwe makini katika maisha yako ya wokovu. Wangapi wananielewa? Asante sana. Kwa hiyo Yoshua anaongea na wana wa Israeli, lakini nataka tupitie sasa katika sura ya 23, nimesema kwa sababu mstari wa 6 mpaka wa 11. Tutakwenda kuangalia, tutazipata hizo kanuni sita, namna gani ambavyo utajilinda na dhidi ya kurudi nyuma, backsliding. Sawa sawa, itakusaidia. Sasa kanuni ya kwanza tunaiona katika ule mstari wa 6. Katika ule mstari wa 6, nashukuru ameweka hapo baoni, kuna mstari ule wa 6, lakini pia ukisoma pia sura ya kwanza ule mstari wa 8, ukasoma Kumbukumbu la Torati 5:32, 28:1, Wakorintho wa kwanza 1:18, zote hizi zinazungumzia habari ya kanuni hii ya kwanza. Sasa katika mstari wa 6 Yoshua anaongea, lakini katika sura ya kwanza ule mstari wa 8 yeye Yoshua anaambiwa. Kumbuka kwamba Yoshua naye aliambiwa hiki hiki ambacho na yeye anawaambia nini wana wa Israeli. Mnaelewa vizuri eh? Aha. Sasa tukianza ule mstari wa 6, kumbuka hapa nimesema nafundisha Biblia. Ule mstari wa 6 wa kitabu hiki cha Yoshua, ule mstari wa 6 unasemaje? Ule mstari wa 6 unasema, basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda. Halo? Anawaambia hiyo ndio kitu cha kwanza, ili msiingie kwenye hatua ya kukengeuka. Kumbuka hiki anachowaambia Joshua, anawaambia kitu cha msingi kwao, na kwamba ili msiweze kukengeuka, basi mnapaswa kuwa mashujaa sana kwa kuyashika. Kumbe kulishika neno la Mungu ni ushujaa. Mwambie jirani yako uwe ushujaa. Ndio maana Yoshua anaambia uwe hodari na moyo nini? Wa ushujaa. Sawa sawa. Kwa hiyo swala zima la kulishika neno na kulitendea kazi neno linahitaji ushujaa, kwa sababu ni swala ambalo lina vita. Yaani shetani anapiga vita, sawa sawa. Kwa hiyo maana yake unahitaji kuwa shujaa kwa kulisoma hilo neno, kwa kulishika hilo neno, lakini kwa kulitendea nini? Kazi. Sasa kuna Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8, Mungu anamwambia maneno yale yale, lakini ule mstari wa 6 sasa amemalizia kwa kusema kwamba maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ndipo utakapostawi sana. Sawa sawa. Pale anaambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Sawa sawa. Yaani hakipasi kuondoka katika maisha yako. Hapo anaambia yatafakari haya usiku na nini? Na mchana. Sawa sawa. Lakini pale si anampa jibu kwa nini atafakari usiku na mchana? Maana ndipo anamwambia ndipo utakapofanikisha njia yako. Maana yake nini? Kwamba kumbe kanuni hii ya Inasema shika sana na kulitendea kazi neno la Mungu kama inavyoandikwa hapo juu. Ukitaka uendelee kiroho, yani lazima kanuni ya kwanza ni kanuni ya neno la Mungu. Sawa sawa? Yaani ukiliacha neno la Mungu huwezi kufika mbali. Lazima ulishike na kulitendea kazi neno la Mungu. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu hii ni kwa ajili ya ustawi wako wa kiroho. Yaani ustawi wako wa kiroho unalitegemea kwenye neno la nini? La Mungu. Ndio maana naambia ndipo Mungu anaambia ndipo utakapostawi. Sawa sawa? Yaani ndipo utakapofanikiwa. Ndipo utakapofika. Na maana na Yoshua alisimama hapa. Na leo anapomaliza safari, anamaliza safari akiwa na ushindi. Sawa sawa? Anamaliza safari kwa ile kazi aliyoikamilisha, aliyetumwa na Mungu na akaikamilisha. Kumbuka kuna watu walishawahi kupewa kazi hiyo na hawakukamilisha. Lakini Yoshua amekamilisha. Kama ni vita amepigana, kama ambavyo Paulo anasema nimevipiga vita hivi kwa imani, sawa sawa. Maana amepigana kwa imani, amepigana. Yoshua akapigana, kama ni kugawa urithi amegawa, na sasa analala akiwa na ushujaa, analala akiwa na nguvu nyingi, analala akiacha ushuhuda nyuma. Sasa jiulize wewe utakapolala utaacha ushuhuda gani? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maana kwamba lakini kwa nini Yoshua, unajua nilikuwa natafakari, yani haya yananijia tu. Kwa nini Yoshua anazungumza habari ya hili neno? Nikajifunza kwamba anawaambia ni kwa sababu neno la Mungu ni rada ya maisha, rada ya maisha nini? Rada ya maisha ya kiroho, sawa sawa? Yaani rada ya maisha ya kiroho. Sasa nikaanza kutafakari hii rada ni nini? Rada ni chombo ambacho kinatumika sana kwenye meli, kinatumika sana kwenye ndege. Unapopanda ndege ukafika kule angani, hakuna barabara kama zilivyo hapa, sawa sawa, ambayo imeandikwa Kitine Street, Yunani, hivyo vitu havipo. Au ukipanda meli kule baharini hakuna barabara, sawa sawa, inasema Mkungugu Street, hiyo barabara haipo. Lakini huyu unapanda meli unaweza kuona, ukiangalia hivi unaona mpaka mwisho huoni. Ukiangalia hivi mpaka mwisho huoni, hata unakoenda huoni, sawa sawa. Lakini inabidi meli iende kwa mwelekeo na kufika kule kunakotakiwa, na meli huwa haipotei njia. Halo? Meli huwa haipotei njia. Kitu gani kinachofanya meli hiyo isipotee njia? Rada. Sawa sawa. Lakini pia kuna hii ndege pia. Ndege nayo inaenda angani. Ikienda kule angani, kule hakuna Mkungugu Street, sawa sawa. Wala barabara si ya nani, Mwalimu Nyerere haipo. Ina maana kule sasa inakata mawimbi, lakini inatakiwa itoke hapa ikatue pengine Johannesburg. Na itafikaje Johannesburg wakati huioni? Unajua ukiwa na gari unaona barabara, sasa unakata kona, unakata kulia, kuna milima, sawa sawa. Lakini huku hakuna. Halo? Lakini hiyo itatoka all the way straight, itatoka hapa itakwenda kutua pengine Marekani bila kupotea. Kinachosababisha isipotee ni nini? Rada. Halo? Halo? Halafu sasa nikajiuliza, kwa nini huwa hazigongani? Ndege ziko nyingi tu. Tuko sawa? Rada. Sasa wewe kwenye maisha yako, rada yako neno la Mungu. Halo? Yaani rada ya maisha yako ni nini? Ni neno la Mungu. Hiyo ndio rada yako. Yaani hiyo ndio inayokuongoza. Hiyo ndio ambayo inayokupeleka. Hiyo ndio ambayo inakuongoza. Mwandishi wa Zaburi ile ya 119 mstari wa 105 anasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Sawa sawa. Kwa hii neno la Mungu ndio inayokumulikia. Mahali usipoona uwezo, usipoweza wewe, inakumulikia, inakuongoza, inakupeleka kule kunakotakiwa. Lakini pia neno la Mungu ni chakula cha afya yako ya kiroho. Yesu anaongea kwenye Mathayo 4. Ukisoma Mathayo sura ile ya 4 pale mwanzoni na ule mstari wa 4, anapojaribiwa anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, sawa sawa, bali chakula, bali kwa kila neno la Mungu kutoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Maana yake neno la Mungu ni nini? Ni chakula. Bila chakula hakuna maisha. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka ujiponye kurudi nyuma, shika sana neno la Mungu.
Tendea kazi neno la Mungu. Uwe unalishika na kulitendea nini? Kazi. Jambo la pili, kanuni ya pili ya kuweza kufanikiwa tunaipata katika ule mstari wa 6c. Mstari wa 6c unasemaje? Anasema msiache kwa kugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Msiache kwa kugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Sawa sawa. Maana yake ni nini? Maana yake endelea wapi? Mbele. Sawa sawa. Angalia mbele, endelea mbele. Kwa wakati wako tukasoma Kumbukumbu la Torati 5:32, 28 ule mstari wa 11. Endelea mbele. Ukisoma kutoka 14 ule mstari wa 15 tunaona Bwana anamwambia Musa, Musa waambie wana wa Israeli waendelee wapi? Mbele. Sawa sawa. Wakati ambapo mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kuna majeshi ya Farao, kushoto hakuna njia, kulia hakuna njia. Lakini anasema hapa njia ya wewe kupona, kanuni ya wewe kupona ni kuangalia wapi? Mbele. Ni kuangalia wapi? Mbele. Ni kuendelea wapi? Mbele. Sawa sawa. Kwa hii ni kanuni ya pili. Kama kanuni hii unatakiwa uendelee mbele, hupasi kuiangalia majaribu. Sawa sawa. Hata kama majaribu yanakusonga, hata kama kuna vitu vinakusumbua, hupasi kuangalia majaribu. Niliwaambia na watu asubuhi, ukiangalia majaribu utazama. Asubuhi niliwapa mfano wa Petro. Unaposoma Mathayo sura 14 ule mstari kwa ule mstari wa 28, kuna mfano ambao wa Petro uko pale. Tunaona Petro anatembea juu ya maji kwa kiasi fulani na anafanikiwa, lakini alipoona mawimbi yanakuja mawimbi, akaanza kuiangalia nini? Mawimbi, ndipo akaanza kuzama. Maana yake kwamba kumbe hupasi kuangalia mawimbi, hupasi kuangalia majaribu. Kama majaribu yapo yaendelee, wewe endelea mbele, shikamana na Mungu, angalia yote sawa sawa, usiangalie nyuma, angalia mbele, angalia mbele. Hiyo ndiyo kupona kwako, endelea mbele. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu tunaiona kwenye mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7 tunaiona ile kanuni ya tatu. Unasema hivi, msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu. Kwa hiyo hii ni kanuni ya tatu, kwamba msiingie kati ya mataifa haya yaliyobaki. Sasa maana yake nini? Kanuni ya tatu, ukitaka ujiepushe dhidi ya tatizo la kurudi nyuma, tatizo la kumwacha Mungu, maana yake usijiambatanishe na waovu. Usijiambatanishe na waovu. Yaani ukitaka kupona usijiambatanishe. Unajua kuna watu wanasemaga huyu shoga yangu. Sasa neno shoga wao silipendi. Alafu watu waga waelewagi maana ya neno. Unajua mtu unasema, unakuta mtu kabisa mtu aliyokoka shoga yangu hivi, unajua shoga ni nini? Halo? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwamba huyo unayeambatana naye, huyo ambaye unasema huyu ndio msiri wangu, huyo ambaye unasema ndio mtu wa karibu yako, hajaokoka, huyo mtu ambaye ni muovu, usijiambatanishe na nini? Na waovu. Kwa hiyo anapowaambia habari ya mataifa, maana yake mataifa ni wale watu wasiokoka, wale watu ambao ni waovu. Sawa sawa. Unajikuta wewe umeokoka, rafiki yako wa karibu sana ndio jambazi. Halo? Au umeokoka, rafiki yako karibu sana ndio lilevi kabisa. Labda nikupe mfano fulani. Mimi katika maisha yangu nilikuwa nimesema sitakuja kunywa pombe. Na hiyo nilikuwa nimejiwekea lengo tangu nikiwa mdogo, hata kabla sijaokoka. Tena niko kwenye Uislamu kabisa. Nasema sitakuja kunywa pombe, nikajiwekea malengo. Sasa tukiwa kijijini nikawa na marafiki hawajaokoka, tukawa tunatembea. Mimi sinywi pombe bwana. Tunaenda wote, tukawa tunaenda, unaenda kwenye vilabu, mnakaa huko kwenye kilabu. Sasa unajua mkikaa pale kwenye kilabu nyie hamjajua. Mama mko na maisha ya mjini sana, vijijini hamjajua. Sasa ukienda pale kwenye kilabu umekaa, basi sasa pale kuna ulanzi. Sasa mimi nasema okay bwana, mimi Na kunywa ulanzi ule mtogwa, ule ambao sio hujageuka kuwa nini? Pombe. Ule mtogwa ndio mimi nakuwa nakunywa huo. Kwa hiyo hii pombe mimi hapana. Basi sasa tunakaa pale na walevi, basi anachukua kile kisado anakunywa kiki kwangu mimi nakibeba na nampa anayeendelea. Wale huku yani pale mimi navutiwa na zile stories za pale. Tunaendelea. Sasa kuna siku ule ulanzi mtogwa ukuwepo. Nikasema nipe tu huo huo mkanga huo, ninywe tu huo huo. Nikanywa, nipo nyumbani nikasema, nilisema sitakunywa pombe. Mbona nimekunywa leo pombe? Nikasema kuanzia leo sitakunywa pombe, sitakunywa huo ulanzi na hao marafiki basi. Na hiyo ndio ikawa pona yangu. Kama ningeendelea ningekuwa lilevi la chakali. Yaani hapa ningekuwa yani sieleweki. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo maana yake nini? Marafiki ni watu ambao ni wabaya sana. Tuko sawa sawa. Marafiki ni watu ambao ni wabaya sana. Unaona? Sasa maana yake nini? Usiingie kati ya mataifa hayo. Maana yake usifanye, maana yake usiambatane na waovu. Sawa sawa. Kwa nini? Ukiambatana na waovu, maana yake unajiweka mwenyewe katika mtego. Sawa sawa. Unapoambatana na waovu, maana yake waovu ni mtego kwako. Sawa sawa. Waovu ni mtego kwako. Unakuta labda pengine wewe binti umeokoka, una rafiki yako ambaye hajaokoka, anamwambia twende tukamsalimie mjomba. Wewe unaona kama ni mjomba kweli. Ukifika pale mwenzako ameshatengeneza dili. Unashangaa anasema ngoja niingie jikoni nipike, anatokea mlango moja kwa moja, mlango umefungwa, huko katikati ya jamaa liko pale linafanya kinachotaka. Sijui unafanyaje? Usijiambatanishe na nini? Na waovu. Sawa sawa. Usijiambatanishe. Kufanya urafiki na waovu ni kujiweka katika mtego. Unaona? Lakini pia ukasoma, andika andiko lingine na kupatia pale Kutoka 34:12, Kutoka 34:12, nafikiri andiko hilo pia nimeliweka pale juu, linasema ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi hiyo unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kwa hiyo unapojiambatanisha na waovu ni mtego. Halo? Ni mtego wa maisha yako. Maana yake muda wowote na wewe utaangukia dhambini. Hata kama mpaka sasa hujafanya, lakini upo kwenye hatari. Mshike mkono jirani yako mwambie upo hatarini. Ni hatari kubwa sana. Ni hatari. Lakini pia hapa nimesema pia kuna kunyonywa kiroho. Unapoambatana na waovu maana yake unanyonywa kiroho. Unajua ukikaa mahali habari zinazoongelewa pale, habari za fulani alimfanya fulani, fulani akafanya hivi, fulani nakwambia fulani my man, my nani, my pinigesi, my nani, wanaongea ongea habari my nani na nani, wanaongea vitu kama hivyo. Yaani hamna kitu unachojengeka wewe, maana yake unanyonywa nini? Kiroho. Au amekaa mahali ni matusi kwenda mbele, tusi tusi tusi, sema yani unanyonywa nini? Kiroho. Tuko sawa sawa? Unanyonywa kiroho yote haya. Sasa nikupe maandiko pale, unaweza kaandika Mithali 1:10, lakini pia andika pia Mithali sura 16 ule mstari wa 29. Mithali 1:10, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Lakini Mithali 16:29 inasema mtu mkali humshawishi mwenzake, humuongoza katika njia isiyo njema. Sawa sawa. Ehe, huyu mtu ambaye ni yuko muovu, maana yake anafanya kazi ya kushawishi, lakini pia anakuongoza katika njia isiyo njema. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta na wewe umeingia kwenye matatizo wakati ukupanga kuingia kwenye matatizo. Twende kwenye ile ya tatu. Kanuni inaingia kanuni ya ngapi? Ya nne. Kanuni ya nne. Kanuni ya nne. Kanuni ya nne tunaipata kwenye ule mstari wa 7b. Kanuni ya nne tunaipata kwenye ule mstari wa 7b. Joshua anasema hivi, anasema wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao. Maana yake usijiambatanishe na madhabahu za miungu migeni. Sawa. Ukitaka upone, maisha yako yawe salama, usijiambatanishe na madhabahu au ukaitumikia miungu Hata kama wewe unasema nimeokoka, hata kama sasa wewe unasema nipo kanisani, nataka nikwambie hivi ni just a matter of time. Ni kipindi tu, baada ya hapo hutakuwepo tena. Bwana Yesu atusaidie. Lazima utadondoka tu. Usijiambatanishe na madhabahu ya miungu migeni. Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 8 ule mstari wa 5 na ule mstari wa 6, unaweza kuandika pale. Paulo anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani. Unapaswa utambue kuna miungu ipo, sawa sawa. Kuna miungu ambayo iko duniani na kuna miungu ambayo iko miungu ambayo shetani anaitumia. Lakini Paulo ule mstari wa 6 anataja kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye ni vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi ni wapi? Kwake. Sawa sawa. Kwa lazima utambue kwamba iko miungu. Na kitu kibaya sana, waamini wengi, Wakristo wengi wanamtumikia shetani bila kujua wanamtumikia shetani. Wanatumikishwa na shetani bila kujua namna gani anavyoweza kutumikishwa na nani? Anamtumikia shetani. Nataka nikupe mifano, niliwaambia hata wale watu asubuhi. Nikupe mfano. Wewe inakuja kitu fulani kwenye Facebook, kitu ambacho ni kibaya, alafu kile kitu wewe unakishare. Ukisha share umemtumikia nani? Shetani. Halo? Kuna picha za utupu, pornography imetokea pale, wewe ukashare. Sawa sawa. Ukisha share, maana yake hii inapoendelea kufanya uharibifu, wewe umetumika, hata kama unasali ya ICC. Halo? Unaelewa vizuri? Lakini kitu kingine, umevaa mavazi ya nusu uchi, mavazi ambayo yanaonyesha kila kitu. Unajua mtu anavaa kivazi, kinguo kiko hapa, nguo za ndani zinaonekana, nguo zingine za kubana, umevaa mlegesheo, suruali iko huku chini. Tuko sawa sawa? Nataka nikwambie, hata kama unahudumu kwenye madhabahu hii, unamtumikia shetani. Halo? Hata kama wewe unaimbisha hapa kwenye madhabahu hii, haya mavazi uliyovaa maana yake ni mavazi ambayo yanamtumikia shetani. Maana yake unamtumikia shetani. Mtu anayekuona akawaza vibaya, mtu anayekuona akawaza uzinzi, maana yake umechochea uzinzi. Ukavaa mavazi hayo ukatembea barabarani, mavazi nusu uchi, maana yake kila unayemkokota huko tayari wewe ni mtumishi kikubwa la shetani. Yaani hata kama unasali ya ICC, lakini wewe ni mtumishi wa shetani. Sasa matumishi ya shetani yako mengi ndani ya kanisa. Ndio maana nakwambia hivi ninapoongea, mabacksliders wako wengi. Na wengine wanatumika bila kujua. Usijiambatanishe na madhabahu za shetani. Unapovaa mavazi ya ukahaba, unajiambatanisha na mavazi, unajiambatanisha na madhabahu ya nani? Ya shetani. Unapovaa vile vitu vinavyo attract, vinavyoonyesha, nataka nikwambie vitu vya shetani huwa vinakuzwa. Yaani kuna kitu kimoja ni huwa najaribu kuondoa kwenye Facebook yangu, nashindwa kukitoa. Kile kikija, kuna mtu mmoja anatokea hapa anaitwa Sunani Batazari, yuko katokea pale. Katembea na wanawake wangapi? 400. Unakuta mara, yani ndio habari inatembea hiyo. Sasa maana yake kwa nini inatokea Batazari pale? Maana yake tayari yani pale ni lengo maalum la kutenda kazi za shetani. Hapa anasema miongoni mwao kuna mama mchungaji, kuna nani, kuna nani, sio mtoto wa rais, sio na nani nani. Maana yake inachochea vitendo vya uovu. Na wewe sasa ukashare. Kitu kibaya sana nimeona hata watu waliookoka wanashare. Ukisha unaposhare kitu kama hicho, wewe unamtumikia shetani. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wananielewa? Mwambie jirani yako, acha kuwa mtumishi wa shetani. Kuna watu wanamtumikia shetani bila kujua. Kuna wakati fulani kuna binti moja alikuwa anasali hapa. Sasa hivi amefariki. Na alikuwa hapa tena, alikuwa kwenye IT. Yule binti akawa na post kwenye status yake. Anaimba nyimbo za ajabu. Akasema huyu sio binti yangu huyu. Anaimba vitu vya ajabu ajabu, zile nyimbo za ajabu ajabu, zile za duniani. Nikampigia simu yule binti. Nikamwambia binti, hivi kweli bado wewe umeokoka? Akasema, pastor, Wiki moja anaambiwa amekufa. Acha kumtumikia shetani. Ukaimba nyimbo za kipepo, wewe unamtumikia shetani. Halo? Mwambie jirani yako acha kumtumikia shetani. Haya, asante sana. Nafikiri hilo limeingia. Chukua hilo. La tano. Tano, kanuni ya tano. Nakwambia hizi kanuni hazibadiliki. Wewe nenda Uingereza, nenda Marekani, kanuni hiyo hiyo. Tuko sawa sawa. Ndio maana hapa Joshua anaongea na Israeli miaka mingapi iliyopita? Lakini leo bado application, lakini bado kanuni iko pale, principle ni ile ile. Sawa sawa. Yaani haibadiliki. Ya tano unaipata kwenye ule mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi, bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hata hivi leo. Shikamaneni na Bwana Mungu wenu. Kwa kanuni ya tano, ukitaka kujiponya dhidi ya anguko la kiroho, shikamana na Mungu wako. Halo? Shikamana na Mungu wako. Mwambie jirani yako, shikamana na Mungu wako. Ehe. Kwa hiyo shikamana, ushikamane na Mungu. Na sasa unaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 11 ule mstari wa 22 unasema kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo na kushikamana naye. Sio tu kushika bali kushikamana. Sawa sawa? Kushikamana naye. Hold fast. Kwa hiyo shikamana naye na kushikamana naye. Maana yake kama ukishikamana na Mungu, maana yake kuna wakati wa majaribu. Haya majaribu hayatakutoa nje. Kuna mfano halisi tunamuona Ayubu. Ayubu ni mfano halisi wa mtu ambaye tunaona kwenye sura ile ya kwanza inaeleza habari ya sifa za Ayubu kwamba ni mtu ambaye alishikamana na Mungu. Sawa sawa? Alikuwa karibu na Mungu mpaka Mungu mwenyewe anajivunia, umemuona mtumishi wangu kama huyo. Sawa sawa. Lakini unamuona Ayubu kwa sifa ile ya kushikamana na Mungu alipita kwenye majaribu mengi, alipoteza watoto wake wote, alipoteza mali zake zote, mpaka na mke wake alimpoteza, akapoteza kila kitu, akapoteza heshima yake na mwili wake ukapigika. Lakini mwisho wa siku anatamka neno hili, mimi najua mteteaji wangu yu hai. Hakumwacha Bwana. Ukishikamana na Mungu, majaribu hayatakutoa. Maanake majaribu hayachagui kwamba umeokoka au hujaokoka. Majaribu hayachagui uko wapi. Majaribu hayachagui umri wako. Majaribu hayachagui jinsia yako. Sawa sawa. Majaribu yanapokuja, shetani anayatumia majaribu hayo hayo kuingiza vishawishi vya kukutoa. Na sasa vile vishawishi, ili ya kwamba upone na vishawishi vya shetani, shikamana na Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe shikamana na Mungu. Anayeshikamana na Mungu hatoki hata siku moja. Anayeshikamana na Mungu huwa hatoki hata siku moja. Ndio maana akija ukiwa umezama, siku zote huwa nazungumzia ule mfano wangu ambao nimewahi kuzama kwenye maji. Unajua mimi watu kidogo ningekuwa nimeshakufa kwenye maji. Nilikuwa sijui kuogelea. Sasa niko pale naona kuna watu wanaogelea. Tena mto Ruaha huu hapa pa chini. Mto Ruaha, naona watoto wenzangu, vijana wenzangu wanaogelea hapa Ruaha hapa. Sasa nikakaa pembeni, kumbe maji yako ndio hivyo. Sasa si unajua kuna uogeleaji ule ambao mtu anaogelea kabla anatembea eh? Naona maji yako hivi. Nasema jamani. Alafu unajua alipotoka nikajipimisha, nilikuwa na mtu mwenyewe ni andunje tu mdogo tu. Mimi mbona ni mrefu kuliko yeye? Nikaingia mazima. Nilipoingia lo, kumbe maji yale hii nyumba inazama. We ngoja nianze kunywa vikombe. Akatokea mtu mmoja, yani wakati sasa nimeanza kuchoka, yani tumbo, yani nimeshakunywa vikombe vingi na ndio naenda kuisha sasa. Na unajua mto Ruaha unakupeleka. Akatokea mtu mmoja akajirusha kuja kuniokoa. Nataka nikwambie namna nilivyomshika yule mtu. Yaani kila akifanya hivi mimi ni naye. Kila mimi ni naye. Akifanya hivi wewe ni naye. Sasa ndivyo ninavyotakia, shikamana na Mungu. Popote akienda kulia Yako utakufa. Majaribu yatakumaliza, vikombe vitaendelea mpaka mwisho wa siku unaishia hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Shikamana na Mungu. Kanuni ya mwisho. Kanuni ya mwisho ili iweze kukusaidia kujilinda dhidi ya hatari ya kurudi nyuma kiroho, ishi katika wokovu kwa tahadhari kubwa. Ishi katika wokovu kwa tahadhari kubwa. Sawa sawa. Chukua tahadhari ya kuishi katika wokovu. Tunaona ule mstari wa 11 unasema hivi: jihadharini nafsi zenu basi ili mumpende Bwana Mungu wenu. Unaelewa vizuri eh? Jihadharini, neno kubwa hapa jihadhari. Take care. Sawa sawa. Jihadhari, take care. Jihadhari nafsi yako ili umpende Mungu wako, ili uendelee kuishi katika wokovu. Jihadhari. Ukasoma Kumbukumbu la Torati 4:23 inasema jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi. Jihadharini. Sawa sawa. Kwa hiyo neno kubwa jihadhari. Mwambie jirani yako jihadhari. Lakini pia Paulo anasema jambo hili kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10:12. Paulo naye anasema hivi, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama aangalie asifanye nini? Asianguke. Maana yake achukue tahadhari. Achukue tahadhari. Shida kubwa ya sasa hivi katika maisha ya sasa ni kwamba watu wameuzoea wokovu. Anaishi na wokovu, amemchukua Mungu ni kama shangazi yake, kamchukua kama Mungu ni mtani wake. Mungu sio mtani wako wewe. Sawa sawa. Wokovu ameuchukua, ameusimplify, yani umeufanya wokovu kwa kitu rahisi rahisi hivi. Yani unakwenda kwenda tu, unajiona kama upo, unafanya chochote kile, unafikiri utarudi tu. Nataka nikwambie, chukua tahadhari. Chukua tahadhari, sawa sawa. Ishi maisha ya tahadhari, ukijikagua kila siku, mwambie Mungu naomba unisaidie. Unapoamka asubuhi, mwambie Mungu naomba unisaidie. Unapofika jioni, unajiangalia, hivi bado mimi nimeokoka? Unajua Wakenya huwa wanawafurahia sana. Si mimi nimesoma kwenye nchi yao. Wakenya kila siku ambia namshukuru Mungu nimeokoka leo. Ukikutana na Mkenya atakwambia hivi. Kila ukiona naye, sasa sisi wa Tanzania tulikuwa tunawacheka wa TZ, tunawacheka kweli kweli. Mimi namshukuru Mungu nimeokoka leo. Wewe umeokoka leo basi maana wewe mchanga kiroho. Kumbe ile ilikuwa ina maana kwamba wokovu kwake ni kila siku. Na maana kila siku kuna thermometer inapima maisha yake ya kiroho kwamba je, nipo salama? Tuko sawa sawa? Nipo salama. Kwa jihadhari, niliwaambia asubuhi, mshamba huwa agongwi mjini. Mtu aliyotoka kijijini huwa agongwi mjini. Hata siku moja hutakuta mtu amegongwa mshamba hapa. Wanaogongwa ni watu wa wapi? Wa mjini. Mshamba akitaka kuvuka barabara ataangalia huko, anarudi anaangalia huko, hapa anarudi na huko, alafu anakwenda. Sasa wewe unamcheka, lakini mwenzako amevuka salama. Sasa wa mjini anapisha magari kwa kikumbo. Tena wa Dar es Salaam wanakwambia huwa wanakimbia mvua sio magari. Lakini ndio wanagongwa kila siku. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Mungu atusaidie. Hizi kanuni zifanye kazi katikati ya maisha yetu. Huo ndio ukweli, yani huwezi. Hizi ndio kanuni ambazo Joshua anaongea na wana wa Israeli akizieleza kanuni 6 za msingi. Kipindi kijacho tutakwenda, kama nilivyokuambia, kipindi kijacho tutakwenda kuangalia faida 7 za kushikamana na Mungu. Tutaangalia faida 7 tu. Lakini mwisho tutakwenda kuangalia madhara. Unapoacha kushikamana na Mungu unapata nini? Zote viko kwenye hotuba ya Joshua. Karudie kasome tena. Lakini mpendwa, katika hiki ambacho tumejifunza siku ya leo, natamani sana tuwe watendaji wa neno. Natamani sana tuponye. Ninasikitika mimi kama mchungaji wenu, ninachunga mtu ambaye haendi mbinguni. Nachunga mtu ambaye anafurahia tu ibada alafu anarudi yuko dhambini vile vile. Amemwacha Mungu.
Hafurahii. Hata Mungu mwenyewe anasema hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Mpendwa, huwezi kupona katika dunia hii kama hutazingatia hizi kanuni. Kwa sababu mitandao ya jamii hiyo hiyo kuna mahubiri, hiyo hiyo mitandao hiyo hiyo kuna mahubiri, hiyo hiyo kuna mambo mazuri, lakini mitandao hiyo hiyo kuna pornography, kuna picha za utupu ziko hapo hapo. Utapona wapi? Utapona wapi? Utapona wapi? Huwezi bila kushika kanuni. Huwezi, huwezi, huwezi. Hebu Mungu atusaidie tulishike na kulitendea kazi neno la Mungu. Ukilishika na kutendea kazi neno la Mungu utapona. Mungu atusaidie. Tuachane, tukae mbali na waovu. Waovu wanapokuambia twende mahali fulani, kaa mbali. Kama ni mahusiano, yawe yale mahusiano tu ya kikazi na nini yaishie hapo. Lakini usijenge urafiki na mtu muovu. Hata Paulo anasema nuru na giza havichangamani. Nuru na giza havichangamani. Hebu Mungu atusaidie. Usishikamane, usizihudumie madhabahu za upotovu, za miungu migeni. Usiwe mtumishi wa shetani wakati unajiita umeokoka. Hebu Mungu atusaidie. Ujikague kila siku unapotoka nyumbani. Je, mavazi haya niliyovaa yanamwakilisha nani? Petro anawaambia muwe na mwenendo mwema, ili ya kwamba wawatazamapo, yani muwe na mwenendo mwema katikati ya mataifa, ili ya kwamba hata wawatazamapo wapate kumtukuza Mungu siku ya kujiliwa. Je, mavazi yako yanamtukuza Mungu, yanamtukuza shetani? Unapaswa kujihoji unapotoka nyumbani. Hivi unapovaa mpaka chupi ya ndani inapoonekana, nguo ambayo anapaswa kuiona ni mume wako tu. Hivi haya mavazi yanamtukuza Mungu, yanamtukuza shetani? Hivi unapofanya hivyo hivyo unamtumikia nani wewe? Unamtumikia nani wewe? Mungu akusaidie. Toka katika utumishi wa shetani, rudi kumtumikia Mungu. Toka katika utumishi wa shetani. Kibaya, kuna mwingine unapanda kwenye madhabahu ya Bwana kama hii hapa, umevaa nguo ambazo mpaka nguo inabana, mpaka nguo ya ndani inaonekana. Unamtumikia nani wewe? Unamtumikia nani wewe? Je, mavazi yako yanaakisi yule Mungu wako ulionaye ndani yako? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unajua leo hii makanisa ya dini yamekuwa na mkazo kuliko makanisa ya Kipentekoste. Nataka nikwambie, ukienda na nguo hiyo hata hapa tu RC pale, huingii mlangoni, watakurudishia nje. Tumekuwa huru kiasi ambacho watu wanamtumikia shetani ndani katika madhabahu. Madhabahu takatifu unapanda na nguo za ajabu. Madhabahu takatifu unapanda na vitu vya ajabu. Hivi unajua unamtumikia nani? Mungu atusaidie. Mungu alisaidie kanisa lake. Mungu alisaidie. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama tutembee kwa tahadhari katika wokovu, tutapataje kupona? Huwezi kupona bila kujali. Huwezi kupona bila kutembea katika tahadhari. Huwezi kupona. Huwezi kupona. Ukiuzoea wokovu, huwezi kupona. Huwezi kupona. Unavaa nguo, ramani yote ya maumbile yako yanaonekana. Alafu unasema wokovu ni wapi? Ndani ya moyo. Nani amekwambia? Sawa, wokovu ndani ya moyo. Hicho ulichokivaa kinamtumikia nani? Hebu twende mbele za Bwana. Kanisa, tulie kwa ajili ya watoto wetu. Kanisa, tulie, tulie kwa ajili ya dada zetu, tulie kwa ajili ya kaka zetu, tulie kwa ajili yetu. Tunaacha ile misingi ya kusimama katika neno, tunaacha misingi ya imani yetu, tunaacha misingi ya kusimama katika kweli ya Bwana. Tunatoka, tunapotoka. Hebu Bwana alisaidie kanisa lake, Bwana atusaidie. Hebu twende mbele za Mungu sote, twende Kama umeguswa, ninataka tuombe. Omba kwa ajili ya kanisa la Bwana, omba kwa ajili ya waamini wenzako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo jinsi zinavyotendwa tofauti. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe Bwana, tunakuhimidi wewe Bwana, tunakutukuza wewe Bwana, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa yote Bwana. Bwana, umesema na kanisa lako, naomba Bwana ukaliponye, liponye kanisa lako, waponye mabinti hawa, waponye vijana hawa, liponye kanisa lako, tusigeuke na kutumikia madhabahu ya miungu migeni. Oh, lisaidie Bwana, oh, tusaidie Bwana, oh, lisaidie kanisa lako, oh, wasaidie watu wako, oh, tusaidie watu wako. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako. Kanisa lako linakuhitaji wewe, kanisa lako linakuhitaji wewe, kanisa lako linakuhitaji wewe. Riba kariabasaka, riba kariabasaka, riba kariabasaka, ribo kuriabasika, ribo kuriabasaka. Baba tunaomba Bwana, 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 Baba tusaidie Baba, Baba tusaidie Bwana, Baba tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, tusaidie wote Bwana, nisaidie mimi mchungaji, saidie Baba kanisa lako, tutembee katika maadili yako, tuponye Bwana dhidi ya anguko la dhambi, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Nina mambo machache ambayo nataka niseme ninapotaka kumaliza. Napotaka kumaliza ujumbe huu wa siku ya leo. Kuna kitu tu kinanijia hapa. Unajua, ukienda pale hospitali hapa hapa, kuna nguo ambazo huruhusiwi kuingia nazo pale. Sio kama unafahamu hivi. Hospitali hapa hapa kuna nguo huruhusiwi kuingia nazo. Kitu cha kusikitisha, hizo nguo unaingia nazo kanisani. Hivi huoni? Huoni maadili mpaka duniani wanaona tatizo, lakini sisi hatulioni. Ukitaka kujua chakula kimepoa, kipimo chake ni nzi. Nzi jinsi anavyopita mbali na chakula, maana ndio chakula ni cha moto. Jinsi kinavyopoa ndipo nzi anazidi kushuka. Ukiona vijana wameanza kukupigia miruzi nini, usifikiri kitu kingine, ni wewe. Mungu atusaidie. Chukua neno hili na Mungu atusaidie tubadilike. Asanteni sana.